Mwaka jana nakumbuka nilikuja hapa kutembea na kuangalia maonyesho mbalimbali ya elimu ya juu, na mimi nikaomba chuo hapa hapa maeneo. Kwa hiyo tunasema kwamba kuwepo kwa maonyesho haya yamesaidia kufungua fursa za wanafunzi ambao wanakuwa na changamoto katika uombaji. Halafu pia niwapongeze Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA kuwepo hapa kuweza kuonesha kile ambacho kuwa wanakifanya katika hizo taasisi zao kwa ajili ya kutoa taarifa zaidi kwa wanafunzi ili wanafunzi wapate uelewa juu ya kile au juu ya zile kozi ambazo wanazitoa.
Nimefurahi kufika katika chuo hichi ama taasisi ya uhasibu Tanzania. Mimi nasoma kidato cha sita, lakini nilipofika katika chuo hichi nimefurahi sana kwa sababu nimeona kuna umuhimu mkubwa hasa kwa wale wanafunzi ambao wanataka kujiunga na kozi ya uhasibu, kwa sababu mimi mwenyewe ni mmojawapo niliovutiwa na hii taasisi.
Kwa jina naitwa Hija Adamu Mtego, ni afisa udahili wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania mwenye makao yake makuu Dar es Salaam. Taasisi ya Uhasibu Tanzania katika banda letu hili tumewaletea kozi mbalimbali. Ifahamike kwamba Taasisi ya Uhasibu Tanzania ipo ina dhima kuu tatu. Dhima ya kwanza ni kutoa elimu, dhima ya pili ni kushauri, lakini dhima ya tatu ni kufanya tafiti mbalimbali. Karibuni sana katika banda letu la Taasisi ya Uhasibu Tanzania ili muweze kupata maelezo ya kina kuhusiana na kile tunachokitoa katika taasisi yetu. Vijana ambao wanataka kujiunga na chuo tunawasaidia hapa hapa. Kwanza tunatoa maelezo ya namna gani ambavyo anaweza akachagua kozi, kwa sababu tuna imani viongozi vijana sio wote wenye elimu kuhusiana na hizi kozi. Kwa hiyo kwanza tunashauri kulingana na kile ambacho anataka kukisoma. Lakini pia tunamuonyesha athari ya kile ambacho ataweza kukichagua. Lakini tatu, tunamsaidia kabisa kufanya maombi hapa hapa.